What's happening, East Africa? Hello world, hii ni LeoReports Season 1 Episode 5 and I'm Birdie, the host with the most. Hope you had a great week, so sit there and listen. I'm about to make it better. Tunayo habari ya kusikitisha na huzuni kwa wananchi wa South Africa na tasnia nzima ya muziki Afrika na duniani kote. The legendary musician Hugh Masekela has passed away at 78. Familia ya marehemu Hugh ilitoa tamko rasmi Jumanne ya tarehe 23 mwaka huu kwa kusema, "After a protracted and courageous battle with prostate cancer, he passed peacefully in Johannesburg, South Africa, surrounded by his family." Gwiji huyu wa muziki wa jazz na nguli wa kupiga tarumbeta atakumbukwa kwa kuwa mstari wa mbele katika kupinga utawala wa kibaguzi wa makaburu nchini South Africa. Vanessa Mdee, mwanamuziki wa Bongo Flava, na Masterj, mtayarishaji wa muziki hapa nchini, wameonekana kuguswa na kifo cha Hugh Masekela. Kupitia kurasa zao za Instagram wamesema, "Rest in peace, Bra Hugh Masekela. A giant baobab tree has fallen. Condolences to his family, comrades, friends and compatriots. Bra Hugh, your legend lives forever. Pumzika kwa amani baba. #icon, #pioneer, #HughMasekela." Sisi hapa LeoReports tunatoa pole kwa wafiwa wote na rest in peace Hugh Masekela. Hey, football fans, leo nafungua ukurasa wenu. Manchester United fans, aka mashetani wekundu. Naona wiki yenu imekuwa ya shangwe bala. Inasemekana hii ni one of the most high profile deals in the history of the January transfer window. Manchester United wamemkwapua Alexis Sanchez kutoka mikononi mwa Arsenal. Well, sad news for Arsenal. Poleni jamani. Akiongea kuhusu kuhamia Manchester United, Sanchez amesema, "I am thrilled to be joining the biggest club in the world. I have spent 3.5 wonderful years at Arsenal and I bring with me every positive memories of that great club and its fans." Sanchez atakuwa akilipwa paundi 2,083 kwa lisali moja hapo Manchester United. #AlexisIsRed. In a major science breakthrough, Kenya has built its first satellite ambayo imepangwa kurusha anga za juu kati ya April au Mei mwaka huu. Engineers from the University of Nairobi with the help of officers kutoka shirika la anga za juu Japan walitengeneza chombo hicho katika mradi uliogharimu zaidi ya dola milioni 1 za Kimarekani. Satellite hiyo itatumika kuchunguza mienendo ya kilimo pamoja na kuchunguza maeneo ya pwani ya taifa hilo. Also, the satellite will be used to test technologies for the launch of a larger Earth observation satellite in the future. Congratulations, Kenya. That is a huge step. Big up!
S bling on the track.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma limemtia mbaroni Tito Machibya almaarufu kama Nabii Tito, ambaye amezua gumzo mtandaoni kwa kuhubiri huku akiwa anatumia kilevi na kuhamasisha wanaume walioko kwenye ndoa wawe na mahusiano ya kimapenzi na wadada wa kazi za ndani, akidai kwamba sio dhambi. Tito Machibya amesema kuwa sasa hivi anahitaji kumwoa mwanadada mrembo Miss Tanzania 2006 Miss Wema Sepetu. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Gilles Muroto amewaambia waandishi wa habari kuwa uchunguzi uliofanywa na Dr. Dickson Filipo wa hospitali ya Mirembe mkoani hapo wamegundua kwamba mtuhumiwa huyo ni mgonjwa wa akili kwa muda mrefu. Tito aliwahi kufanyiwa uchunguzi Juni 6 mwaka 2014 katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili na kugundulika na ugonjwa wa akili, na baada ya matibabu aliruhusiwa kuondoka na kuambiwa arudi tena Julai 9 mwaka 2014, ila hakuonekana tena. Mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2018 alienda na polisi nyumbani kwake kwa ajili ya uchunguzi wa kesi inayomkabili. Alipofika nyumbani alikimbilia wembe na kujichana tumboni. Like seriously? Da, aki ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Je, ni yapi maoni yako juu ya hili la Nabii Tito? Tafadhali tuandikie hapo chini kwenye comment section. Ladies and gentlemen, as we are approaching one of the biggest events in the world, Grammy Awards, inayofanyika kwa mara ya 60 tangu kuanzishwa kwake. There are lots of categories in the Grammy Awards, ila kuna kipengele ambacho kimezua mjadala mitandaoni na kila kona. Ni kipengele ambacho kinahusisha muziki wa hip hop. Gwiji wa muziki huo Sean Corey Carter, aka Jay-Z, who is leading with being nominated the most, anachuana vikali na one of the illest rappers alive, Kendrick Lamar, hasa kwenye vipengele vya wimbo bora wa mwaka, album ya mwaka na ngoma bora ya hip hop. Jay-Z from his album 444 ameteuliwa kwenye vipengele 8, huku Kendrick Lamar kupitia albamu yake ya Damn akiwa kwenye vipengele 7. Mjadala na ubishi wa hizi tuzo utaisha Jumatatu alfajiri, so wait for it people. LeoReports will keep you posted. May the best man win. Let's take a quick break and we'll be back with LR Top 5 of the week. Na wiki hii tumekuletea richest man in Africa. Keep it locked right here.
Number 5, Nassef Onsi Sawiris. Huyu ni bilionea na mfanyabiashara wa Misri. Amezaliwa mwaka 1962 and he is the youngest of the Onsi Sawiris three sons. His net worth is estimated to be $5.3 billion, being the CEO of Orascom Construction Industry since the company's incorporation in 1998. He was also a board member of Nasdaq Dubai, an American stock exchange market, from July 2008 to June 2010, where he is still a member. Come this year, he is estimated to have $7.1 billion. Number 4, Johann Rupert, born in 1950. Huyu ni mtoto wa kwanza wa mfanyabiashara nguli Anton Rupert. He is the chairman of the Swiss-based luxury goods company Richemont, as well as the South African-based company Remgro. Remgro ni kampuni ya uwekezaji ambayo iko Stellenbosch, South Africa. His net worth is estimated to be about $7.4 billion. Number 3, Michael Adenuga, born in 1953. Michael Adenuga Jr. ni bilionea kutoka Nigeria na pia ni mtu wa pili anayeongoza kwa utajiri nchini Nigeria. His company Globacom is Nigeria's second largest telecom operator and has a presence in Ghana and Benin. Na pia ana stakes in the Equatorial Trust Bank. Utajiri wake umekadiriwa kuwa bilioni 5.8 dola za Kimarekani. Namba 2, Nicky Oppenheimer, born in 1945. Huyu ni bilionea na mfanyabiashara wa South Africa na pia ni philanthropist of German Jewish descent. He was formerly the chairman of De Beers Diamond Mining Company and the former deputy chairman of Anglo-American Corporation. Mr. Oppenheimer anakadiriwa kuwa na utajiri wa bilioni 7.7 dola za Kimarekani. Number 1, ladies and gentlemen, Aliko Dangote. Born in 1957. Huyu hapa ni Mnigeria mwingine ambaye ndo mmiliki wa Dangote Groups, which has interest in commodities in Nigeria na nchi zingine za Afrika zikiwemo Benin, Ethiopia, South Africa and Tanzania. Kumbe na sisi tupo. Ah, wacha. Anyways, Dangote anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 14.1 za Kimarekani. Low? Now that's long money. Afu nilivyosema Dangote namaanisha Aliko Dangote, sio Chibu Dangote, eh? And that's all that we have for you this week at LeoReports. Please don't forget to follow our Instagram page at LeoReports, our Facebook page ambayo pia ni at LeoReports, na utatisha zaidi ukisubscribe na kubonyeza hiyo kengele hapo ili uweze kupata notifications kila tunapopandisha episode mpya. This is LeoReports for all the trending news around the world. I'm Birdie, your host with the most. Until next week, goodbye. Subscribe. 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 Subscribe.
Who said that?